Badilika kijana, soma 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 kijana, masiku zazidi badilika kijana, wazuri wazidi kuzaliwa.
Oya babu, oya babu. Amka mzee wangu bana. Alalala sana na kushangaza siku ile. Amka bana, naye babu yangu alalala sana naye pia ni. Sikuelewi ni shida nini?
Haya, niambie. Mimi nishafika hapo.
Ndio.
Haya, ushakunywa chai? Nikuwekea miogo pale kwenye sufuria, umeiona?
Tayari kila kitu wewe tu.
Mimi nishasahau.
Uone sasa mida ya kwenda tusha naye babu yangu sasa. Ndio, ni vipi zile pesa zetu za sio elewa mzee wangu. Pesa za tuition babu yangu.
Wewe mwenyewe waona hali ile. Baba yako mwezi wa tatu alikwenda mjini, hajarudi mpaka leo. Hatujali lolote. Sasa pesa mimi nitazitoa wapi? Shamba la miogo kule lililikiwa nguruwe likaliwa lote. Nikwambie nenda kalinde utaki. Ona sasa wategemea nini? Sasa nenda shule kaongee na mwalimu Juma, anajuana naye. Kaongee naye. Mwambie akuruhusu tu ili likizo usiketi nyumbani. Mbona majibu yako hayakuwa mazuri muda uliopita. Kaongee na mwalimu Juma. Nionee huruma mjukuu wangu.
Babu kani hivyo mimi siendi shule la. Siendi shule kabisa.
Kaongee naye. Mwambie akuruhusu tu ili likizo usiketi nyumbani. Mbona majibu yako hayakuwa mazuri muda uliopita. Kaongee na mwalimu Juma. Nionee huruma mjukuu wangu. Mwambie babu wangu asema mwisho wa mwezi ukifika tu mimi nitamletea pesa. Nenda shule mjukuu wangu.
Babu kani hivyo mimi siendi shule la. Siendi shule kabisa. Kaona pesa mimi sie. Yeah.
Mbona wewe utakuwa mwanafunzi wa ovyo wewe? Wenzako watatamani nafasi kama hizi za kusoma. Nenda kasome mjukuu wangu, uje utuokoe. Baba yako ndio huyu alitukimbia.
Mimi skuli naenda lakini mwalimu akiniregesha naja zangu geto. Na siregei. Hivi tutakutana mida yake.
Hello, Mbavu. Vipi mshikaji wangu, mbona sikuelewi? Ulimaliza mzigo ama vipi? Mbavu, kwa nini tuachezeana Mbavu? Ha? Mimi nina madili kibao huku na kuotea ufiki. Iza nini Mbavu? Eh? Mbona niletea stikeli hizo mimi? Sasa naja mwenyewe huko. Mbona nizungusha hivyo Mbavu?
Umenishetua haya marahaba.
Nimekushtua nini mzee?
Hali ni mbaya mjukuu wangu.
Mguu wako mzee.
Haya, mguu ni wa kwangu, alafu wewe kwa endapi? Mguu maana wa kwangu nitabaki nao mimi, alafu wewe
Mguu nakufuata wewe mzee.
Oh, kwa nifuata mimi? Ah, tuketi hapa mjukuu wangu. Haya mjukuu wangu. Naona hali si nzuri kabisa.
Bana mzee. Nilipita pale kwenye ile bonde la mzee Mabibo pale. Nilipata na vijana wawili.
Kesho alfajiri. Alfa nini?
Alfajiri mzee.
Alfajiri njoo twende tukachukue obi. Maana wazazi waliambiwa wapeleke watoto wao tuition holiday ino. Kwa sababu ya mambo haya, wanafunzi wakiketi mtaani hivi hivi wanafanya mambo ya kihalifu. Wazazi wameambiwa wachukue watoto wao wapeleke tuition.
Ndio.
Tuition isti kama ziko Shikadabu primary hapa ziko. Watu wana wazazi wapeleke wanafunzi wao tuition.
Wanaacha mtaani mambo ni kama mimi mjukuu wangu yuko hapo nyumbani.
Bana.
Sina pesa. Lakini sijamwacha nyumbani, nimemwambia nenda hivyo hivyo tusheni. Kasome, mimi mwalimu Juma nitaongea naye, maana najua mwanafunzi akibaki nyumbani hana kitu cha kufanya, afikiria bangi, afikiria wanawake.
Ni vizuri mumpeleke huyo mjukuu shule mzee, ni vizuri.
Sasa wewe isiye kesi.
Sawa.
Fanya hivi. Nenda nyumbani. Simu si uko nayo?
Walinipokonya mpaka sema ni kila kitu. Walipokonya simu, viatu, mpaka walai yangu sina hapa kichwani.
Halafu hivi vitu vya nani?
Hivi viatu vya babangu hivi viatu mzee.
Sasa mimi acha niwani hapa nyumbani. Akajimwagilie maji maana huko nimetoka hali si nzuri.
Sawa mzee.
Mzee Ratibu kama umesikia ana kifafa. Tumeenda tukaminyana naye.
Nilisikia.
Sasa amenikojolea swala chapa.
Nakuona pole bwana mzee, usijali.
Sasa acha nikaoge. Kesho alfajiri